Na msikilizaji, ni kukaribisha sasa tuhitimishe simulizi inayokwenda kwa jina la My Half katika sehemu ya 10, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii. Sehemu ya 9 tumeishia pale ambapo Ana anahitaji kuondoka katika jumba hilo la kifahari, lakini wanandugu hao kwa maana ya Travis pamoja na Amani hawahitaji kumuona Ana akiondoka katika nyumba hiyo, ili hali pia kuna dalili ambazo Travis tayari ameanza kuzionyesha kuwa anamuhitaji zaidi Ana katika maisha yake. Je, Ana atafanikiwa kuondoka katika jumba hilo? Basi endelea kusikiliza sehemu ya 10, sehemu ya mwisho kabisa simulizi hii inayokwenda kwa jina la My Half. Ana, hapa ndiyo bado panauma. Japo nilikuwa nimeshaanza kupona, ila ghafla maumivu yamerudi tena. Aliongea kwa hisia sana, nikamwambia hapana, utakuwa sawa tu, ni swala la muda tu. Hapana, siwezi kuwa sawa ikiwa uko mbali na mimi. Ana, wewe ndio daktari wangu, unawezaje kuniacha hivi? Travis, usiongee kitu Ana, nionee huruma, usinirudishe kwenye giza ambalo ulikuwa tayari umeshalitoa. Labda utakuwa hujui namna gani maisha yangu yalikuwa yakitisha kabla yako, ila tafadhali naomba sana usinirudishe huko, kunatisha mno. Nilijikuta nikimkumbatia kwa nguvu na kumwambia, hapana Travis, hautarudi kule kamwe, nipo na wewe na nitakuwa nakuja kukuona. Nilivyosema hivyo, alijitoa kwenye kumbato na kunishika uso kwa mikono miwili, akaniambia, Ana, mimi sitaki uje kuvisti, nataka uwe kando yangu daima Ana. Nataka kula meza moja na wewe, nataka kuogeshwa na wewe na kuendelea na yote. Kwa hiyo tafadhali usiondoke. Sasa sijui tulikutwa na nini, wapuuzi sisi tukawa tunalia kama vile tumefiwa. Nikawa namfuta machozi huku nikimwambia siendi kokote, na yeye ananifuta na kuniambia usiende Ana. Unajua nini kilifata? Haya mambo ya kuamini kiumbe kinachoitwa mwanaume na kujibweteka sio kabisa. Baada ya kubembelezana pale, nguo zikachukuliwa na kurudishwa kabatini. Kijana akaja kulala na kunikumbatia, ile kumbato ambalo unakumbatiwaga na mpenzi wako ukijua ni la upendo, kumbe mwenzako anafanya vile ili usimuibie. Basi hilo ndo nilikumbatiwa. Usingizi nao sio shemeji yetu kwamba utuache, hapana. Ukaja kwa uzito, watu tukalala fofofo. Sasa ni kama Amani alisikia maongezi yetu bwana, akawa kama kaisoma akili yangu. Si akangoja tumelala, akaja akachomoa ufunguo na kutufungia ndani. Mimi nakuja kushtuka usiku mlango umefungwa. Pozi likaniishia, nikarudi kulala. Asubuhi akawa anatuangalia kama vile anataka kuuliza mlilalaje. Basi bwana, nikafunga zangu kama siondoki vile, ila ndo nimeshachora ramani mwanzo mwisho. Nikasubiri siku hiyo ikapita. Kesho yake nikamwaga Mr. Jacob mapema kabisa. Kisha vijana nikawazimisha kwa kuwapa dawa za usingizi kwenye juisi. Najua ni tabia mbaya, ila ningefanyaje sasa, na nilitaka kuondoka. Haya, bila presha nikaondoka zangu na kwenda kukaa hoteli siku nzima. Upande wa pili vijana baada ya kuamka na kujua nimeondoka, walihaha sio poa. Mtoto nikaanza kutafutwa kama shilingi. Jioni nikiwa sina hili wala lile, nikasikia mlango unagongwa. Kwa akili zangu nikajua ni mhudumu, labda anataka kitu. Si nikafungua mlango, Travis huyu hapa. Kwisha habari yangu. Nilitoa macho bila papala, akaingia na kuniuliza, Ana, kwa hiyo ulijiona mjanja mwenyewe, si ndio? Nilishindwa kuongea na kuishia kukuna kichwa. Travis alinisogelea huku akiniuliza, kwa nini umevunja ahadi yako? Unajua ni adhabu gani unaweza kuipata kwa hili ulilolifanya? Nilitikisa kichwa kuashiria hapana, huku nikirudi nyuma. Akanishika kiuno na kunivuta kwake, akawa ananiangalia usoni. Nikawa na kazi ya kumeza mate tu. Nikasikia, wewe bila kuadhibiwa huwezi kuelewa ukubwa wa kosa unalotaka kufanya. Yaani, alimalizia akiwa tayari amegusisha lipsi zake na zangu. Nilitoa macho kama vile vidada vya kwenye tamthilia za Kikorea. Mwamba akazisakata, nikajikuta tu nafumba macho. Sasa ulitaka nifanye nini jamani?
wakati mtu ndo kataka mwenyewe. Hata hivyo ni tabia mbaya kumnyima mgonjwa dawa wakati ukijua anahitaji. Na niseme ukweli, angekuwa mwanaume mwingine ningemsukuma na kofi juu, ila Travis hapana. Nimeishiwa pawa kabisa. Basi zoezi liliendelea kwa dakika zisizopungua 2, nikaachiwa na kuambiwa usije kurudia hiki ulichokifanya, sawa? Nikasema ndiyo, huku nikijifanya naangalia chini. Mhalifu mimi kama nina aibu vile, kumbe kujikosha tu. Basi kwa kuwa nilikuwa nimelipa hadi kesho yake, Travis akasema sio vizuri kuharibu hela, kwa hiyo tutakaa hadi pesa niliyolipa iishe. Nilivyoboya nikakubali bila kujua ni mbinu za kibaharia. Niseme tu nilitoka pale nikiwa tayari nimeshashibishwa ugali wa miezi 9, yaani ni fasta kitu tayari, na habari ya kupanga ikaishia hapo. Maisha ya mahusiano yakaanza, upendo nao ukazidi kukomaa kila itwao leo. Siku hazigandi, nikajifungua katoto kangu ka kiume, kopi ya baba yake. Kijana akasema sasa ni wakati mwafaka wa kubariki uhusiano, maana sio kufunga ndoa tena. Wazinzi sisi tulishajiunganisha kabla hata ya kuunganishwa. Sikuwa na pingamizi, nikaomba kwenda nyumbani kwanza, maana sikuwa nimeongea na mama karibia miaka 2. Kwa hiyo nikafunga safari hadi nyumbani. Kufika pale mama akagoma kunipokea, kesi ikiwa ni ile ile ya kwa nini nilimwacha mwanaume mwenye hela ambaye alikuwa anawapa kula vizuri. Niliumia na kuamua kurudi bila kumwambia chochote, maana niliona kama hanipendi na kunithamini kama mtoto wake. Ninamwambia ili iweje? Ilikuwa ngumu na maumivu, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo nikafika nyumbani, Travis akaniuliza kulikoni, nimerudi mapema na sina raha. Nikamficha kwa sababu sikutaka kurudia kosa na kumweleza mwanaume mabaya nyumbani kwetu ili asije kutumia kama fimbo ya kunichapia pindi tunapokosana. Kwa hiyo nikatafuta uongo na kulificha hilo. Siku zilienda, nikamweleza Zubeda, akaniambia, Ana, huyo ni mama yako, hata umkatae au mfiche kwa mume wako, bado ni mama yako. Kwa hiyo samehe na mpe haki yake kama mzazi, hayo mengine mwachie Mungu. Nikaona hii ni kweli, nikamtafuta tena mama na kumwambia, ila sikumpigia au kumfuata uso kwa uso. Hapana, nilituma picha yangu na Travis pamoja na mtoto wetu, nikaambatanisha na ujumbe wa kumjuza kuwa nataka kuolewa, kwa hiyo kama anataka anaweza kumleta mwenza wangu nyumbani na taratibu zifuate. Nakwambia, baada ya ujumbe ule kusomwa, nilipigiwa simu na kuitwa mwanangu zisizo na idadi, huku ushauri ulioambatana na maneno ya Mungu ukiwa mwingi mno. Sikutaka stori naye, nikamwambia ni lini tutaenda na kukata simu. Kweli siku ilifika, tukaenda. Mwanaume akafuata taratibu zote na ndoa ikafungwa. Na mwezi mmoja baada ya ndoa yangu, baba yangu akafariki. Tukaomboleza na maisha mengine yakaendelea. Niseme ukweli tu, mahusiano yangu na mama yangu hajawahi kuwa sawa tena. Yaani moyoni mwangu hayupo hata kidogo. Zaidi naishi naye kama mama yangu tu, ila ule upendo baina ya mama na mtoto haupo tena. Mnaweza kuwa mnajiuliza kuhusu Elia. Jamani, huyu mtu yuko jela, anatumikia kifungo kwa kosa la kukutwa na madawa ya kulevya. Na Stella alishaolewa na mwanaume mwingine, huku watoto wao wakilelewa na bibi yao, yaani mama yake na Stella. Hiyo ni sehemu ya 10, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la My Half. Mwanadada Ana ametupitisha katika kile ambacho amekipitia katika maisha yake, lakini mwisho wa yote maisha yalimfunza kuwa si kila anayekuja maishani mwako ni wa kudumu, lakini kila mmoja huacha funzo. Alipitia maumivu ya kuwa chaguo la pili, akaanguka, lakini hakubaki chini. Alipoamua kujithamini na kuchagua amani ya moyo wake, ndipo mlango mpya ulipofunguka. Katika jumba lile la kifahari ya kupata tu kazi, alipata thamani yake halisi, na kupitia moyo wa yule kaka aliyempenda kwa dhati, alijifunza kwamba mapenzi ya kweli hayana haraka, hayana hila na hayana maumivu yasiyo ya lazima. Ni mapenzi yanayojenga, yanayolinda na yanayothamini. Hapo ndipo alitambua kwamba wakati mwingine unapopoteza kile ulichodhani ni nusu yako, ndipo unapokaribia kuipata ile ya halisi. Na safari yake iliyoanza kwa maumivu Ikaishia kwenye upendo wa kweli, upendo uliomkamilisha kabisa. Hiyo ndiyo nusu yake ya kweli. Hakika hii ni My Half. Nikusihi tu kwamba usikose kufuatilia simulizi zingine ambazo tunakuwekea hapa. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hizi. Hii ni My Half, tunaifunga hivyo kutoka katika chaneli hii ya Hazina ya Simulizi.